Sustainable development.
Now, tension flared in Athi River, Machakos County, after union leaders representing garment factory workers stormed on one of the export processing zone companies. The leaders, led by Secretary Joel Chabi, demanded answers over the alleged suspension of more than 2,000 workers without pay. Police were forced to intervene following the standoff as the union accused the factory of mistreating employees and using law enforcement to intimidate them.
Wamama wanakufa hapa, wananyanyaswa mpaka tuongee.
Matusi, unatusiwa Kichinese, lugha ambayo huwezi elewa, na hiyo ni kinyume pia cha sheria. Kwa hivyo sisi kama wafanyikazi, na sheria inaturuhusu pia wafanyikazi pia kuwa na union, na wakati tumedemand union, wafanyikazi wamedemand union, wanakatazwa kuwa na union.
Katika hii kampuni kuna mateso mengi ambayo watu wanapitia. Mtu akiomba ruhusa kama ni mgonjwa, sick leave, akirudi halipwi, inakuwa ni kama absent. Na sometimes pia anaweza kuja kama daktari amempa off duty ya 3 days, akapewa suspension tena akarudi nyumbani. Alafu masaa ambayo tunaingia kazi tunafanya extra hours na wametoa overtime, hakuna overtime. So napata kwamba wamama wengi wanafanya hapo kwa hii kiwanda ni wazazi, wana watoto wachanga. Mtu anarudi saa 3 kwake saa 4.
Kuanzia leo mpaka kesho lazima mambo yenu yakwishe. Nimeita watu wa leba watakuja hapa kesho, maana wamedharau nyinyi. Mkikubali mtakwisha.